Tuna utitiri wa leseni ya kiasi cha kupelekea mpaka utaratibu wa upatikanaji wa leseni wenyewe unamkatisha tamaa mwekezaji au mfanyabiashara na kuruhusu mianya ya rushwa, kuruhusu watu wasiwe na morali wa kulipa kodi kwa sababu tu ya namna ya kupata leseni ya kufanya biashara. Sio wafanyabiashara wa famasi, sio wafanyabiashara wa hoteli, sio wafanyabiashara wa kila aina ya biashara unaotaka kuifanyia kazi kwenye mkoa wetu, procedure za kupata leseni ni ngumu mno, jambo ambalo lilitakiwa ndio liwe ni hatua rahisi na nyepesi ya mtu kuingia kwenye mfumo na kufurahia kufanya biashara. Ndani yake pia kwenye upande wa leseni ni kwamba wananchi wanalazimika kutafuta njia za mkato na hata kutokulipa au kurenew leseni zao, kwa sababu hatuna database inayotusaidia kujua mwezi wa 10 tarehe 3 watu wangapi wamekata leseni, ili mwezi wa 10 mwaka 2019 tujue watu wangapi wanapaswa kurenew leseni. Matokeo yake tuna employ watu wengi, wanaenda na magari, wanaenda kutisha watu kwenye maduka, wanaenda kufunga, kufanya nini. Wengine wanawajua watu wanabaki kupiga simu tu, bana, hii tunakuja mtaa ya kwenu, anafunga duka, ameshamtumia hela yake kwenye Tigo Pesa, kwenye M-Pesa. Kwa hiyo tuko kwenye mazingira ambayo pamoja na kuwa na mkongo wa taifa, tuna fiber, tuna internet yenye uwezo mkubwa, lakini bado tumeshindwa kutumia digitali hii kuturahisishia utendaji wetu wa kazi. Kama sisi mkoa tunawaza namna gani ya kuja na njia bora zaidi. Moja, kutengeneza center moja inayoweza kucommunicate na department zingine. Angalau mtu kama ni leseni basi anazo 2 au 3. Sasa hivi kuna leseni mpaka 9. Unaenda sehemu unakuta zimepangana mpaka unashindwa hii ni nini, hii ni nini, hii ni nini, hii ni nini. Na ni kama kule kwenye upande wa vibali vya ujenzi. Mtu amefuata procedure zote, kapewa kibali na manispaa, anaanza kujenga, anakuja mtu aosha, anasema simamisha. Nini? Ah, sisi hatuna taarifa. Mimi nimeshapewa kibali na watu wanaohusika. Wao kwa nini hawajawasiliana na nyinyi kujua nini kinachotakiwa kufanya? Sasa lengo letu ni kila mwananchi alipe kodi, lakini lazima tubadilishe mfumo yetu kumrahisishia mwananchi na yule anayetaka kuwekeza aweze kuwekeza katika mazingira mazuri zaidi. Database inayotusaidia kujua mwezi wa 10 tarehe 3 watu wangapi wamekata leseni, ili mwezi wa 10 mwaka 2019 tujue watu wangapi wanapaswa kurenew leseni. Matokeo yake tuna employ watu wengi, wanaenda na magari, wanaenda kutisha watu kwenye maduka, wanaenda kufunga, kufanya nini. Wengine wanawajua watu wanabaki kupiga simu tu, bana, hii tunakuja mtaa ya kwenu, anafunga duka, ameshamtumia hela yake kwenye Tigo Pesa, kwenye M-Pesa. Kwa hiyo tuko kwenye mazingira ambayo pamoja na kuwa na mkongo wa taifa, tuna fiber, tuna internet yenye uwezo mkubwa, lakini bado tumeshindwa kutumia digitali hii kuturahisishia utendaji wetu wa kazi. Kama sisi mkoa tunawaza namna gani ya kuja na njia bora zaidi. Moja, kutengeneza center moja inayoweza kucommunicate na department zingine. Angalau mtu kama ni leseni basi anazo 2 au 3.